Siku ya leo nimeona nikushirikishe viashiria vitano vinavyoonyesha kuwa wewe unawafukuza wateja wako. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya kwenye biashara yako, lakini vikawa ni chanzo cha kuwafukuza wateja badala ya kuleta wateja zaidi. Lengo la biashara yoyote ile siku zote ni kuleta wateja zaidi, kufanya mauzo zaidi na kukuza biashara. Lakini unapokuwa unafanya baadhi ya vitu unakuwa unafukuza wateja, na ukiwafukuza wateja maana yake unakuwa unapunguza mauzo, na ukipunguza mauzo ambapo unakuwa unapunguza mzunguko wa fedha kwenye biashara, na mzunguko wa fedha kwenye biashara ndio damu ya biashara. Kwa hiyo ukishapunguza damu ya biashara maana yake unakuwa unaelekea kuifisha biashara yako. Sasa leo hii kuna vitu vitano ambavyo nataka nikuonyeshe kwamba kama unafanya kimojawapo kati ya hivi au unafanya vyote, ni wazi kuwa wewe unafukuza wateja wako kwenye biashara. Kitu cha kwanza ambacho wewe unafanya na kinasababisha wateja wako uwafukuze ni tabia yako ya kuambia wateja kwamba sina change. Nadhani itakuwa imewahi kutokea siku moja, au pengine wewe mwenyewe ndio unaifanya, kwamba unaenda kwenye baadhi ya biashara asubuhi au jioni, alafu unakuta mtu labda umeenda na 10,000, noti 10,000, alafu mtu anaanza kuambia asubuhi hii na noti 10,000 unataka mimi change nitoe wapi? Sasa unabaki kujiuliza, jukumu la kutafuta change ni la nani? Mimi mteja nilienda pale kununua au mmiliki wa biashara? Siku zote jukumu la change sio la mteja. Jukumu la change ni la wewe unayemiliki biashara. Kwa hiyo jitahidi kwa vyovyote vile utakapokuwa kwenye biashara yako uwe na change ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuhudumia wateja wako. Ukiona unaanza tabia ya kuambia wateja kwamba sina change, basi ujue kwamba umeanza kuwafukuza. Tabia ya pili ambayo inapelekea wewe kuwafukuza wateja wako ni kumwambia mteja kwamba labda wewe uongeze kitu fulani ndio niweze kuhudumia. Na hii inaendana na hiyo tabia haswa ya kwanza, kwamba pengine hauna change, mteja amekuja kwako na shilingi 100, amekuja kwako na 10,000 lakini anahitaji kitu cha 700. Sasa unamwambia labda aongeze kitu kingine cha 300 ndio umhudumie na uweze kumpa change. Hapana. Kama ambavyo nimekuambia kwamba jukumu la change sio la mteja, lakini pia usitumie kigezo cha kwamba wewe hauna change kumlazimisha mteja kuchukua bidhaa zaidi. Sijamaanisha kwamba usimuombe mteja achukue bidhaa zaidi, hapana. Fanya hivyo mara kwa mara kadri unavyoweza, lakini usifanye hivyo kwa kigezo cha kutokuwa na change. Fanya hivyo kwa kumshawishi mteja achukue kulingana na kitu ambacho ameshachukua mwanzoni. Kwa mfano, mtu amechukua viatu, amenunua viatu, unaweza kumshawishi achukue socks, au kumshawishi achukue dawa ya viatu, au kumshawishi achukue brush. Ni vitu ambavyo vinaendana, kwamba bwana, chukua hata, unaonaje ukichukua hata socks ili uweze kuvalia viatu vyako, dawa ya viatu ili uweze kubrush kiatu chako na kiweze kupendeza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza kumshawishi, lakini sio umshawishi kuchukua kitu kwa sababu eti hauna change. Kwa sababu amenunua kitu cha 3,000 na wewe una 1,000 peke yake, basi mshawishi aongeze kitu kingine cha 1,000 ili umpatie 1,000 ambayo wewe unayo. Hapana, mshawishi kwa namna ambayo haionyeshi kwamba wewe hauna change, hata kama utakuwa hauna change. Sijui umenipata hapo? Okay, kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba wewe unawafukuza wateja ni kufunga mapema na kufungua ukiwa umechelewa. Kufunga mapema na kufungua ukiwa umechelewa. Hii ni tabia nyingine ambayo inawafukuza wateja. Kwa nini? Kwa sababu kuna wateja ambao wanahitaji huduma asubuhi na mapema sana. Kwa hiyo wewe unahitaji kuwepo muda huu asubuhi na mapema sana. Kama unachelewa kufika kwenye biashara yako, maana yake tayari kuna baadhi ya wateja Umeshawafukuza. Lakini pia kuna wateja wanahitaji huduma wakiwa wamechelewa. Wewe labda unafunga saa 1, kuna mteja anahitaji huduma saa 2, mwingine anahitaji huduma mpaka saa 3. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kama huo muda haupo, ni wazi kuwa tayari unakuwa umemfukuza. Tabia ya nne inayoonyesha kuwa wewe unamfukuza mteja wako ni kumwambia mteja aache change, alafu akija unaendelea kumwambia hauna. Kuna mteja amekuja labda na 2000, amechukua kitu cha 500, unamwambia hauna change, iache utakuja uchukue baadaye. Baadaye akirudi unamwambia sijapata change. Akirudi unamwambia haujapata. Akija kununua kitu fulani ndo unampatia. Kumbe wewe lengo lako hiyo fedha aitumie yote ikiwa kwako. Kwa sababu ameshaileta hiyo 2000 basi aitumie yote ishie kwako. Hapana. Kuna njia nyingi sana za kumshawishi mteja aweze kununua kwako zaidi na zaidi. Na nimekuwa nikiandika maandiko mengi kwenye mtandao wangu wa Songa Mbele. Tumia linki ambayo iko kwenye description kuweza kusoma makala nyingi nyingi ambazo nimeziweka huko kuhusu namna ya kumteka mteja badala ya kutumia njia za kumlaghai kama hizi hapa. Kitu cha tano kinachoonyesha kwamba wewe unamfukuza mteja, kitu cha nne ni kila siku wewe kuwa unalalamika kuhusu washindani wako. Bwana, unajua mtu fulani labda sijui anatumia uchawi, sijui mtu fulani sijui imekuwaje, ameenda sijui kwa waganga gani, mtu fulani sijui, yani wewe unalalamika kuhusu wale washindani wako ambao wanatoa huduma na bidhaa kama za kwako. Kama una tabia hiyo, ni wazi kwamba unaenda kumfukuza mteja wako. Hivyo ndivyo vitu vitano ambavyo kama unafanya kitu kimojawapo kati ya hivyo, basi ni wazi kwamba unamfukuza mteja wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya mafunzo mengine zaidi ambayo yatakuwa yakikujia kwenye chaneli hii kila mara. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Kutembelea Songa Mbele Blog, hakikisha kwamba umebonyeza hiyo link ambayo nimeweka kwenye subscription box ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi kutoka kwenye blog ya Songa Mbele.